Kwa mfano, utafiti niliofanya mimi, atapotokea yoyote yule anataka kuthibitisha nilichokifanya, kwangu mimi itakuwa ni furaha kubwa, kwa sababu napeleka ujumbe kwake kuwa nimeweza nilichoahidi kukifanya, nilichoweza kufanya. Nitamwambia watu wa grupu O na B tuna 100% ya kumaliza tatizo hilo ndani ya mwezi mmoja na wiki moja mpaka mbili. Ikiendelea kidogo, hatutoweza kufika miezi miwili bila kupata mafanikio kama Mungu atakuwa ametuandikia hilo. Lakini watu wa grupu A nitamweleza itachukua muda fulani kupata mafanikio. Anachotakiwa kufanya kwanza ni kupima grupu la damu, na kama hana uwezo wa kupima vipimo vingine, tutabaki tunaangalia ule mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive au negative, unapungua kwa kiasi gani katika safari yake ya maisha, huku akitumia dawa ambayo tumetengeneza. Dawa ya kwanza ni 4A9. Dawa ya pili tunaita dawa kwa sababu tu, lakini ni kirutubisho kinaotokana na aina fulani ya viungo vya chai, na chai ambayo tumeipa jina Charming Tea, na kila kimoja kina nafasi yake kwenye kuhakikisha damu ya muhusika inakuwa salama. Tutaenda tunakagua kila baada ya siku 4. Siku ya 5 tunafanya kipimo. Dhamira ya kufanya kipimo inakuwa ni mbili. Dhamira ya kwanza, kuona safari yetu itachukua muda gani. Dhamira ya pili ni kuona tunawezaje kuwa na mabadiliko. Mabadiliko haya si ya kirutubisho au sio ya dawa. Mabadiliko haya ni tushauri nini, tunda gani au chakula gani chenye faida ipi au kitaleta faida gani kwenye safari yetu ya miezi miwili au mwezi mmoja. Na hatimaye tunafika kwenye zile siku ambazo tunazozikusudia, tunapata jawabu, mtu huyu amepata mafanikio makubwa sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu hatuna muda mrefu jina la T.R.Msigwa linavyopenya kwenye kila kichwa cha Mtanzania, hasa watu wanaopata maambukizi na virusi vinavyoleta ukimwi. Mtu anapopata mafanikio baada ya kutumia huduma yako, anaweza akawa balozi mzuri kwa wale wanaofahamu tatizo hilo, kama tatizo lake lina muda mrefu. Kama lina muda mrefu, tafsiri yake atakuwa anatumia dawa za kufubaza virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa maana hiyo, anawajua wenzake wanapokutania sehemu ya kuchukua dawa, watamuona tofauti na alivyokuwa kwanza. Watamuuliza, mwenzetu, tofauti hii umeipata wapi? Na kama hatokuwa na tabia ya choyo, tafsiri yake atawaeleza pasipo shaka, mimi natumia dawa fulani. Kama hivyo ndivyo maisha yake yatakuwa mazuri na atapata mafanikio kwa haraka, na wengine watapata jawabu hilo. Siku chache iliyopita nimesikia nikizungumzwa barabarani, wasipokujua wanayemzungumza ni nani. Mmoja akaenda hospitali, kaambiwa usitumie tena ARV. Wakamuuliza, umepata wapi jawabu? Akaambia kuna kaka mmoja yuko Magomeni amenipatia dawa, hatimaye kila nikipima nakuta negative. Hii ni taarifa njema kwangu, lakini taarifa njema kwa watu wanaoishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Nimeanza utaratibu mzuri. Utaratibu huu utadhihirisha na inaweza ikawa ni sababu ya kuendelea kupanua wigo mpana zaidi kutokana na tija inaonekana. Kwa mfano, amekuja mtu tokea aanze kula dawa zinazotoka hospitali, hali yake haijakaa nzuri hata kidogo. Ndani ya miaka 7 amebadilishiwa dawa zaidi ya mara 3, lakini hajapata mafanikio yoyote kutokana na dawa anazotumia. Kila kukicha mwili wake unazidi kupoteza taswira, muonekano na kwenda katika hali nyingine. Anapokutana na T.R.Msigwa na kupata utaratibu mzuri na kuanza kutumia dawa hiyo, mwili wake unabadilika, unarudi katika taswira nzuri, zile uso uliokuwa umekunjama unaondoka, kilo zilizokuwa zimepungua kilo zinaanza kupanda, mwili wake unaendelea kuonekana ni mwili uliopata rutuba nzuri kuliko alipokuwa anatumia dawa ambazo tunaamini zinatoka kwenye sehemu salama. Hii itanisaidia mimi, lakini itasaidia kuonekana duniani kuwa kuna jambo lina ufumbuzi. Na hata leo nimepokea simu kutoka katika mpaka, mtu anatoka safari ya Kongo anakuja, ananiambia, T.R.Msigwa, nilikuwa nasumbuliwa sana na typhoid, lakini tokea nianze dawa hii typhoid imepotea kabisa, kule kuchoka kumepotea, na ile hali yote ambayo nilikuwa naisikia haipo, na naamini kesho nitafika Dar. Na amenipigia simu takriban kwenye saa 2, anaitafuta Mbeya na hatimaye kuja Dar kwa gari, kwa sababu ni dereva wa magari makubwa yanayokwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Hizi ni salamu njema kwa watu waadilifu wataopenda kuona wenza wao au ndugu zao, marafiki zao wanapata nafuu ya haraka na tija ya kutosha kwa muda mfupi. Lakini tambua, T.R.Msigwa kwenye safari hii ni takriban miaka 20 na kitu. Tumekutana na changamoto nyingi na mbaya zaidi, lakini kwa sababu tulikuwa tunaamini tunachofanya na tunafanya tunachojua, T.R.Msigwa hakutetereka hata kama mawimbi yamezidi kuwa mapana zaidi au makubwa zaidi kwa lugha nyingine. Sikushusha mtumbu wangu pembeni, nilisimama imara kupambana na mawimbi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na hatimaye kwa uwezo wa Mungu nimepata mafanikio makubwa na thubutu kusema nimeweza, na kutoa fursa ya mtu yoyote anayetaka challenge yoyote, lakini challenge isiwe isiyokuwa na faida, challenge yenye faida. Lazima anayetaka kukaa mezani na mimi, lazima kitu kiwe wazi. Kama ni tafiti iwe wazi, kama ni taaluma iwe wazi, kila Mtanzania aweze kunufaika kwa kusikia, aweze kunufaika kwa taarifa ya tija ya kile tunachokifanya. Sintokubali kwa nguvu yoyote ile kufanya tafiti au challenge nyingine na mtu yoyote chumbani. Hapana. Nimemaliza muda huo. Muda nilokuwa nao sasa ni aina mbili tu: kutengeneza takwimu na kuendelea kupambana kwa kuwajulisha Watanzania, kuwajulisha Wakenya, kuwajulisha Wanyarwanda, kuwajulisha Warundi, Wakongomani na watu wengine kwenye mataifa mengine. Sina muda wa kutaka kumthibitishia kila mtu. Muda huo sasa unaenda kupotea. Muda uliokuwepo sasa ni kuonesha ubora wa kile tunachofanya, na ubora huu utathibitika baada ya kuonesha uhalisia. Tumefanikiwa grupu O kwa 100% na grupu B. Grupu A inaleta tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, mstari unapotea kwenye control, huku kwenye namba 1 bado unakuwa mweusi, lakini kesho naweza kupata taarifa sahihi kwa uliokuwa mweusi, baada ya muda nao umepotea. Kwa hiyo inawezekana tukafanikiwa.